Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima nchini tumekuja na ajenda kuu tatu. Kama mamlaka, ajenda ya kwanza ni kutoa leseni za mawakala, madalali na wakadiria hasara ndani ya banda la Sabasaba kwa masharti ambayo ni nafuu kulinganisha na hapo mwanzo ambao kulikuwa kuna vigezo ambavyo vilikuwa vinasababisha makampuni ya watoa huduma kama madalali na mawakala kushindwa kufanya usajili wa kutoa huduma za bima. Kigezo kikubwa ilikuwa ni uwepo wa FDR. FDR ni Fixed Deposit Reserve ambayo kilikuwa ni kigezo cha msingi sana. Wakala alikuwa anatakiwa aweke shilingi milioni 1,800,000, takriban milioni 1,810,000. Lakini kwa sasa tumekitoa hicho kigezo na tutakuwa tunawasajili bila hicho kigezo. Lengo letu kubwa kutoa hiyo FDR au fixed deposit ni kuhakikisha kwamba tunapata mawakala zaidi ambao watapeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumelenga kuhakikisha kwamba tunatoa leseni, na mpaka hivi leo tumetoa leseni kadhaa kwa wananchi ambao wamekuja kujisajili hapa kupitia banda letu ambalo liko Sabasaba, banda namba 3, katika tenti linaitwa Katavi. Ukifika tu Sabasaba uliza banda la Katavi. Ukiingia banda la Katavi, sisi mamlaka ya usimamizi wa bima tupo kwa ajili ya kuhudumia. Lengo la kupunguza masharti ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa za biashara ndani ya sekta ya bima kwa kujiajiri kupitia usajili wa makampuni tunayowasajili waweze kujiongezea kipato katika biashara ya bima. Lakini tuna ajenda namba 2, tumekuja na miongozo mitatu sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima ambayo itasaidia kuongeza matumizi ya huduma za bima, itaongeza na kusaidia wananchi wengi kufikiwa na huduma za bima. Mwongozo wa kwanza, tuna mwongozo unaitwa Insurance Digital Platform, yani hii ni bima mtandao. Sasa hivi tunatumia makampuni ya bima, makampuni ya simu na makampuni mbalimbali yanayotoa teknolojia ya habari kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za bima kwa wananchi, hata kwa wale ambao walioko kijijini waweze kupata huduma za bima kupitia simu zao kwa kushirikiana na makampuni ya bima ambayo mamlaka ya usimamizi wa bima imeyasajili makampuni takriban 32. Lakini pia lengo la hii miongozo ni kuongeza ajira. Tuna mwongozo namba 2 unaitwa Sales Force Executive. Huu ni mwongozo maalum ambao umewapa nafasi Watanzania mmoja mmoja kwa kushirikiana na makampuni na watoa huduma za bima nchini kuweza kushiriki au kujiajiri kutumia sekta ya bima. Kimsingi tunasema sekta ya bima ilikuwa ina, ukiangalia agent ili aweze hana uwezo wa kuweza kuajiri watu zaidi ya 30, lakini tukasema tutengeneze mwongozo ambao utatoa ajira ambazo ni indirect employment, kwamba mtu atalipwa kulingana na commission au na uwezo wa biashara atakazozileta kwenye kampuni la bima au kwa wakala wa bima au kwa dalali wa bima ambao atakuwa amejiatachi nao. Na sisi tumekuja hapa banda la Sabasaba kuhakikisha kwamba mwongozo huu tunautangaza kwa wananchi waone fursa za kujiajiri kupitia mwongozo huu. Kama umemaliza chuo, ni mwanafunzi wa chuo kikuu au umemaliza certificate, unaweza ukaja mamlaka ya usimamizi wa bima tukakuelekeza namna unaweza ukajiajiri kupitia sekta ya bima. Nia ni kuisaidia serikali na kutekeleza wajibu wa serikali na ahadi za serikali katika kuongeza ajira. Sisi kama sekta ya bima tunategemea kuongeza ajira zaidi ya 2,000 kupitia watu wa huduma hawa wa bima kupitia mwongozo huu wa Sales Direct Force ambao watauza bima kwenye makampuni mbalimbali kupitia makampuni mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanapata kipato. Lakini pia tuna mwongozo namba 3 ambao tumeutoa mwaka huu unaitwa Takafu. Takafu ni mwongozo wa utoaji huduma za bima kwa misingi ya sheria maalum. Tunasema ni kama vile unavyoona kwenye Islamic banking, sisi tunaita Islamic insurance. Sasa kwa jina la Kiarabu ambao ni mfumo wa utoaji huduma wa kibima unaitwa Takafu, ambao kimsingi sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima kwa miaka mingi tumekuwa tukiukosa huu mwongozo, na watu wengi ambao wamekuwa na imani na ambao wanataka misingi ya Takafu ili waweze kuchukua huduma za kibima. Tumeona ni vizuri sisi tukawa na msingi huo ili kusaidia sekta nyingine ziweze kukua na wananchi wengi ambao walikuwa watumie huduma za kibima waweze kutumia huduma za kibima ambazo zinaendana na misingi ya imani na matakwa yao. Kwa hiyo April 2022 Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ilifanya uzinduzi wa hii miongozo. Lengo ilikuwa ni kuongeza ajira, pia kuongeza utoaji wa huduma za bima. Hayo ndio malengo ya msingi sana ya hii miongozo, kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa utoaji wa huduma za bima. Kwa sasa hivi tuna makampuni kama Vodacom, Tigo yatakuwa yanaendelea kutoa huduma za bima kupitia platform zao, tunaita kupitia mifumo yao ya utoaji wa huduma ambazo walikuwa wanatoa. Nia kubwa ni kuongeza wigo wa huduma za bima. Lakini pia sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tumekuja banda la Sabasaba mwaka huu 2022. Cha msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba tunashughulikia malalamiko ya wananchi na kuyapatia ufumbuzi, kwa sababu tumeungana pamoja na makampuni takriban 32 ambayo yako nyuma yangu. Ukiangalia kwenye banda letu hili, tumekuja kama kijiji kizima cha bima kuhakikisha kwamba kama mwananchi atakuwa na lalamiko basi aweze kupata suluhisho la tatizo lake. Sisi kama mamlaka, wajibu wetu wa msingi kama mamlaka ni kuhakikisha kwamba mlaji wa huduma za bima analindwa. Hivyo ninawasihi Wanatanzania wote pembe zote za nchi na walioko nje ya nchi ambao wanatumia huduma za bima hapa nchini wasisite kuja banda letu la Sabasaba, kwanza kupata elimu ya masuala mbalimbali kuhusu bima, lakini pia kutatua matatizo yao ya kibima ambayo wamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu. Tuko na makampuni ya bima na tunahakikisha kwamba yatatoa suluhu ya malalamiko ya wananchi.